Buli lw'ojjukira omwami n'atuuka ne mudda mu lutalo mu maka.
Bwana akifika nyumbani kuna vita inaanza. We matusi kila saa kila dakika.
Gwe buli ssaawa gw'avuma.
Leo mtu anakuona sasa, bwana leo shabadilika.
Leero omuntu akulaba n'agamba ne muntu oyo yakyuka nga kyavuma.
Wanaanza kukuletea heshima.
Ne batandika okuwa ekitiibwa.
Bwana asifiwe. Na Bwana anaanza kukuletea heshima.
N'omwami n'atandika okuwa ekitiibwa gwe yali omukyala.
Wakati nilikuwa nakomala,
Nze we nali nga nkula, abantu baali bampa ekitiibwa.
watu walikuwa wananiheshimia. Walikuwa wananiogopaka tu.
Baali tebampa kitiibwa, baali bantya buti nga tebampa kitiibwa.
Matusi.
Nga mbeera za kuvuma, kulwana bye mbeeramu ebyo.
Na kupiga. Bwana asifiwe. Walikuwa wananiogopaka.
Baali bantya.
Lakini leo wanaanza kuniheshimia.
Naye leero kati batandise okumpa ekitiibwa.
Ni ule mtu tuogope ndio Mungu.
Tulina kutya Katonda yekka, naye ggwe omuntu balina kuwa kitiibwa.
Bakuheshimia. Kama Abraham aliamua
Aburahamu wabanga yasalawo
kuacha kwao nyumbani
okuleka ewaabwe waka gye yakulira agende, Mukama we yamugamba ojja kuvaayo, baalina buli kimu.
aende, wakati Mungu anasema toka, walikuwa na kitu yote, walikuwa na utajiri, walikuwa na yote,
Aburahamu ewaabwe baali baloodi, baalina buli kimu kwegamba, naye baali bantu bakusamira, ate n'obugumba bwali buyimiridde.
lakini miungu ilikuwa imesimama na sterilité ilikuwa imesimama. Usikubali kubaki ndani ya sterilité, kubaki ndani ya célibat, kubaki na kilozi ambayo imekuwa tangu matumbo ya mama yetu.
Tokkirizanga okubeera mu bugumba, okubeera mu bubulwa, okubeera ng'obuleko obubadde bukwambalidde okumala ebbanga.
Ona ndio wakati umetoka.
Naye jjukira gy'ovudde, ogambe nti eyo siriddayo.
Sasa kule sitarudia. Mungu anisaidie nitoshe kule.
Mukama nnyambayo gye wanjija.
Actes des Apôtres 7
Ebikolwa by'Abatume
1 à 7
11:1.
inaongea juu ya Abraham.
Ebikolwa by'Abatume 1 okukkirira
Inaongea juu ya Abraham.
16:1.
Wakati Mungu alisema atoke,
Katonda bwe yagamba Aburahamu aveeyo,
yeye hakuhésiter.
teyasobola kuresistinga, teyamanya na mu kifo gye yali agenda
Hakujua nafasi ambayo kunaenda, nafasi ambayo atafikia.
niyo gye yali avudde.
Ina coïncide na Genesis 1:12 1 to 4. Mungu amesema tu atoke.
Katonda yamugamba Aburahamu oveeyo olw'ensonga teyamanya gye yava oba gye yava, yamanya gye yava n'amanya nti eyo sirina kuddayo.
Sababu hakujua kingine kwa kwao, hakukuwa tena na nia ya kurudia kule. Alikuwa anataka tu ashikamane na Mungu. Sababu unajua kama ninarudi tena kule,
Buli w'omanya nti eyo wenzirayo, eyo bayinza okummaliriza.
kule watanimaliza. Nishakachana nao. Miungu ya wazazi itanimeza.
Nabaleka.
Alikubali aende.
Yakkiriza agende
Atoke. Aende kama vile popo.
aveeyo
Fasi ni ajue kunaenda wapi.
abeere ng'akawundo ogenda mu kifo gy'otamanyi.
Na akutazamiana tena nyuma. Usikie alitazamiana tena nyuma.
Essuubi lye teyalissa mabega nate gye yali avudde.
Ile événement ya nyuma inatusaidia wakati unafikiria, wakati unataka kuanguka, wakati unataka kufikiria vibaya, unaona maisha yako ya kale, unaona jamii yako, unaona mama yako, unaona baba yako na ndugu zako.
Ebyo ebyali emabega byali byafiirwa. Buli w'olowooza ennyo, buli w'oyagala ogwa, buli w'olowooza obubi, n'olaba obulamu bwe obukadde, n'olaba famire yo, n'olaba maama wo, n'olaba baganda bo mwannyina,
Nishikamane na Mungu.
n'ogamba naye kanneekwate kanneekwate Katonda, kuba bwe nzirayo nnyinza okubeera ettosi okusinga bo, kuba gye nvudde Katonda ampadde ekisa ne nvaayo, ate bwe nzirayo emizimu yange eyinza okwonooneka, kwegamba emizimu gijja emirundi 7.
Nishikamane na Mungu. Sababu nikirudia kati yao nitakuwa potopoto kuliko tena hao. Sababu nimetoka, Mungu amenionyesha nimetoka. Kama ninarudi ile mzigo yao itarudi kwangu mara saba. Mara saba itarudi ndani yangu. Ile umalaya ndio wanafanya kule itarudi kwangu mara saba. Tena ndio tuko mchafu. Niko kama hivyo ambao natapika tena kule mchafu yake.
Nzireyo ate neera naye kikuyamba okusalawo, kuba buli ssaawa nga ggwe Omukristo bw'oba nga tomanyi lugero lw'ewammwe, gamba Katonda mbikkulira ebikwatagana ku ewaffe gye nva.
Lakini tusaidie kukata hatua. Juu kila saa kama vile Mkristo, kama hiyo historia ya kwenu kunyumba, sema Mungu akufunulie. Kijana tu wa Ukristo leo ni masentiments.
Ebintu ebikyasinze okwonoona Abakristo ennaku zino kwe okwagalayagala.
Sentiment ndio inatumaliza Ukristo leo. Hautaki Mungu akuoneshe kwa kama kwenu kwetu kwenu.
Toyagala Katonda akulage nti abeewammwe baliko ekikyamu, nedda.
Nitoka kwetu.
Nze nava ewaffe ne ntuuka ku Betisaida nga ndi bulungi mu mbeera z'omubiri,
Nilifika Bethsaida niko mzuri. Kwa hali ya kimwili. Kiana kabambi, tumbo pata hivi, ngozi mteresi.
ng'olaba omuvubuka munene, olubuto nga lunene, olususu nga lwonna lwonna lukkirira bukkirizi lusalira, ng'olaba omuvubuka yeeyagaza naye ng'ali mu mbeera z'omubiri.
Mandevu kuya hapa. Niko na meremeta na hewa ya kimalaya ndani yangu. Wakati nilifika kwa Bethsaida,
Bwe natuuka mu Betisaida,
Mungu alifungua macho Bethsaida.
Katonda n'ambikkulira
Akanionyesha kwamba watu wa kwetu mbele, jamii ya kwetu.
n'andaga nti abantu b'ewammwe
Na wa jamii yangu wakaenda kumfumo.
be bakyasinze okukulwana.
Wakasema huyu kijana hii mwaka 2006 hatamaliza.
Ate n'abafamire yaffe ne bagamba omuvubuka ono mu 2006
Hatamaliza takufa.
tagenda kumalako mwaka, agenda kufa.
Juu ya nini? Juu ya vifungo ambavyo ilikuwa tayari kwa jamii.
Olw'ebyo ebyali byasiba obulamu bwange mu famire Nga byayimirira.
Imesimama. Tena nirudi ndani ya vifungo hii.
Ate nzireyo neera mu ebyo ebintu.
Wakati mimi naona sasa, si nilikuwa mtu wa 2006.
Buli lwe ndaba ebyo,
Lakini walienda kwa mfumo.
naye baagenda eri omusamize wano e Kampala omusamize, ne bagamba, ne bamugamba twali tumanyi nti agenda kuggwawo 2006.
Hapa Kampala mfumo ya mufu. Akasema 2006 mtoto na atapita. Yake inaishi. Wakati mimi nafikiria kama evenema yote,
Buli lwe ndowooza ebintu ebyo byonna,
inanisaidia tena kuendelea mbele.
kinnyamba nze okugenda mu maaso.
Mimi napasha sikia matusi, mimi napasha sikia madharau, lakini mimi najua kwetu.
Nsobola okuwulira nga banvuma, nsobola okulaba okunyooma nga kuzze gye ndi,
Mimi najua mama yangu nani.
naye mmanyi maama wange tasobola kunneekweka.
Hawezi kujificha kwangu, mimi namjua. Mimi najua baba yangu alikuwa nani.
Mmanyi kitange mmanyi n'emirimu gye.
Mimi namjua na kazi yake. Tulikuwa 1982, 85.
Twali eyo
Ukifika kwetu wakati ile 1985, unaona
nga bw'otuuka ewaffe olaba omuvubuka, abavubuka bannyange nga tebayingira wano, nga bawanvu banene, ng'okunyooma n'okwewulira,
bakijana baba yangu, aya hawataingia pale. Mafu wapata hivi. Kiburi, madharau. Mtoto anaenda masomo sasa, mfunge masomo leo congé, tunabakia na maprofesseur.
ng'omuntu ajja n'agamba nti essomero leero muliggale, tulina holiday,
Batalewa mpaka kesho. Lakini hawakuwa wanajua kama wanakula ya nani.
naye baali tebamanyi ki kye baali.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hawakupataka neema kufikisha hata 32 ans.
Tebaaweza wadde emyaka bambi okuweza emyaka
32 years hawakufika. Yote. Mtu anakufa anarudia sasa samaki.
abiri mu asatu, 32.
Mtu apata hivi.
Naawe omuntu nga muwanvu bw'ati, naye ng'afa ng'ekyennyanja
Anarudia sasa samaki. Pantalon banakata mguu, wanashona pantalon mbili yake. Veste yake banakata katikati, wanashona veste mbili. Sababu mtu hakujua unatoka wapi, unaishi na wanani.
olw'ensonga omuntu teyamanyi wa gy'ova ne b'obeera nabo,
Na unataka Mungu ushikamane, uendelee kubaki pale.
ate oyagala obeere awo.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kama hapa Uganda.
Nga wano e Uganda, wano e Uganda we tuli,
Hapa tuko Uganda. Mtoke ndani ya siri.
tuve mu by'ekika.
Wakongomani hao ni kinyo
Abazaire kamwa n'obulogo, okubuuka okwo.
na kilozi. Kuruka. Mtu anataka tu abaki ndani ya kilozi.
Omuntu ayagala asigale mu bulogo, omuntu ayagala asigale mu by'ekika.
Unataka tu kubaki ndani ya siri. Umefika mbele ya Mungu, lakini roho yako tu kurudie ndani ya kimalaya.
Otuuse mu maaso ga Mukama, naye oyagala oddeyo mu bwenzi gye wali.
Fanya kwa kimalaya ulikuwa unafanya hii.
Mu biseera biri ebikadde gye singa wali wafa dda, singa Katonda teyakuwa kisa ekyo okulokoka, osanga wandibadde wafa.
Kama nimekufa zamani na Mungu ananineemesha nitoke huko, wacha nitafute Mungu ili kwa reference yangu. Hii magonjwa kwa ndani ya kimalaya sasa sipataki.
Naye n'otakirowoozaako yadde ekyo, n'ogamba saafuna wadde obulwadde, saafuna wadde,
Madharau nilikuwa ndani ya kimalaya sipataki. Lakini unafika mbele ya Mungu.
naye n'otuuka mu maaso ga Katonda.
Basi hii njia ikusaidie kushikamana na Mungu.
Eryo ekkubo ly'oyiseemu ekifo kiyambye, n'ogamba
Sasa si mimi nakuwa na kwetu. Mimi nakuwa na kwetu.
nze ndi muntu,
Kwenu haiko kwako.
ewammwe si
Kwako ni Yesu Kristo.
Yesu y'owaffe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Abrahamu alijua kwabo mali ya babake haiko yake.
Aburahamu yakimanya nti ebyobugagga bya kitaawe tebyali bibye, ate buli yalabanga omusamira n'alaba ebyo byonna,
Yake inatoka kwa Mungu. Na kinyeli msumbua mzuri, akati anaona miungu, anaona vifungo. Ilikuwa amua toke na asirudie tena nyuma.
yasalawo okuvaayo ate aleme kuddayo nate.
Wasomo Mungu alikuwa na unabii. Kama alibakia hapo watu watafuta atokie unabii.
Singa yasigalayo eyo gamba yandibaddeko ne kyafuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu tu aendelee kutusaidia.
Katonda atuyambe buyambi.
Ile kitu ya kimwili ndio natusumbuaka.
Ebyo ebintu by'omubiri bye bitusumbuwa, ebintu by'omubiri ebyo.
Kitu ya kimwili. Mimi nasema kwa kwetu kwa jamii, mimi Mungu shaonyesha mtu yote.
Nze njogera
Acha kulia kwa Mungu akuonyeshe kwa baba yako, mama yako.
saba nnyo Katonda akulage maama wo y'ani, taata wo y'ani.
Hapana kujivunia wewe Mkristo, wewe mtumishi wa sana baba yangu, wewe mjakazi.
Tobeera mu ebyo,
Tafuta Mungu akufunulie baba yako.
noonya Katonda atubikkulire ekkubo lye yayitamu lyennyini, ekikolimo ekiri mu famire yammwe ebisibye obulamu bw'abantu ba famire yammwe osobole okutegeera.
Na njia yenyewe alipita. Na laana niko kwa jamii yenu. Vifungo niko kwa jamii yenu. Ili kusaidie kukimbia. Nikafika kwa Bethsaida, Mungu anasema,
Nze bwe natuuka ku Bethsaida, Katonda
wanasema itakuwa Mungu anasema sasa hivi kwenu
n'aŋŋamba ewammwe essaawa zino ogenda kubeera mulamu.
mtaishi sasa. Toka pale 2006.
Okuva 2006
Kwa ndugu zetu watafika kwa 50 years bakiana bakwa nafika hata sasa kwa 2 years. 50 years na sisi tunaingia 50 years sasa hivi.
kati tugenda mu myaka 50, ewaffe baali tebaweza.
Tena nitoke.
Ate neera kati nveewo, abaana bajja kuggwawo kubanga ebikolimo byo weebiri biyimiridde.
Watoto wataishi. Mambo vifungo itoki iko pale. Imesimama. Ukiokoka Mungu anaangusha.
Bw'olokoka, Katonda n'abisuula.
Na yeye aende mbali, unatega tu.
Sitaani abeerawo ng'akuteze, ng'akulinze.
Yuko unatega. Siku anapata mlango, anasimama.
Olunaku lw'oliva mu bulokole, ng'olwo ayimirira nate mu bulamu bwo ng'afuga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie.
Katonda atuyambe.
Unaona kama Davidi alishikamana na Mungu.
Omanyi Dawudi ono yali yeekwata nnyo Katonda.
Kama Daudi alikuwa anapenda Mungu sana,
Dawudi bw'aba nga yayagala nnyo Katonda bw'atyo,
jua alijua mahali ambapo ametoka.
olw'ensonga yamanya gye yava.
Kama haujajua mahali ambapo unatoka, unakuwa kama tu ndani ya mchezo.
Bw'oba nga tonnaba kuzuula gy'ovudde, obanga ali mu kuzannya, obanga ali mu muzannyo,
Unaona sasa mchezo tu. Ile kupika ndio sasa mchezo. Jua hiyo fashi unatoka.
kubanga tomanyi gy'ovudde.
Meka baba mama akasema Paulo,
Taata omu n'agamba Pawulo, Katonda akuwa omukisa okulokoka, naye oli muntu wa kusuulanga kkanisa buli lunaku, kuba muganda wange gy'ovudde
Mungu akubariki okoka. Lakini huko mtu akulala kanisa kila siku. Maana fasi yeye unatoka. Haiko mchezo.
si wa muzannyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi anajua wanjake iko ndani ya raha huko.
Dawudi nga banne bali eyo mu ssanyu, naye nga ye akuuma ndiga eyo ku ttale.
Mimi anachunga kondoo huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Banjake ndani ya raha, si kwa ndugu yake.
Banne ab'eŋŋanda ze nga ye ali eri ku ttale.
Lakini anachunga kondoo. Ndio kusema mtu kama ametesekea kufikia kitu
Omuntu aba ng'abonyebonye okuyitibwa mu kintu,
ama unatesekea kufikia wokovu,
ng'obonyebonye okufuna obulokozi, tozannyisa bulokozi bwo ng'obufunye.
au uchezaji na wokovu yako. Lakini kama uingia tu kuluyenge,
Naye bw'oba ng'omaze kati yingiramu bandwagon,
kesho watakuta uko poto.
enkya bajja kukusanga ng'ozzeeyo mu ttusi, olw'ensonga tomanyi gy'ovudde.
Sababu haujui nafasi ambayo umetoka. Tumetoka ndani ya tumbo ya wanyoka.
Tuvudde mu mbuto z'emisota.
Hakuna mtu anasema hivi, oh, mama yangu alikuwa mzima, baba yangu alikuwa mzima. Ama mama alikuwa mzima, baba alikuwa mbali.
Katonda, singa nnyange yali muntu mulamu, naye olaba ebifaananyi by'obulogo nga birabika mu basenga, mu baana, olw'ensonga tuvuddeyo mu misota.
Njoo kuna picha ya kiroho inaonekana ndani ya watoto, picha ya kiroho ndani ya washangazi, picha ya kiroho ndani ya mama, sababu tumetoka huku ndani ya manyoka. Nimetoka tumbo ya nyoka tena nijirudishe ndani ya tumbo ya nyoka.
Nava mu lubuto lw'omusota ate neera nzire mu lubuto lw'omusota.
Sitanisaidia sio kushikamana na Yesu.
Katonda alina kutuyamba tumwekwate
Daudi akasema mimi natoka tena kupori, nirudie tena kupori. Jua alikuwa anajitambua kila saa kila dakika.
buli ssaawa, buli ddakiika.
Ndio Mungu akaita l'homme selon mon cœur. Mais alikuwa mharibifu ya hatari sana.
Yali muntu mwonoonyi, naye yali muntu ow'okwezuula.
Jua kutambua tu alifanya kosa nini?
Dawudi oyo n'amanya nti nsobezza, ne yeenenya.
Nimetoka mbali. Nimetoka mbali.
Ky'ova olaba Katonda yagamba nti omuntu alina omutima ng'ogwange.
Ukisoma kwa 1 Samuel 16 10 à 11, wanafika wanachagua watu yote.
Bwe baatuuka okulonda abantu bonna,
Mpaka mtumishi wa Mungu anasema hapa jumsha watoto yako hii.
Samwiri n'abuuza nti abaana bo bonna bakomyewo
Wao mtoto wa saba anapaswa kunyumba na wajake.
nga omwana yaliwo yali wakubeerawo ne baganda be.
Mtoto anapaswa na watoto. Mais ile ni mwisho watoto umezaa.
Naye n'abuuza abaana bo be bano bonna?
Asa hapana, kuna mwanangu mkubwa.
N'agamba nedda, waliyo omulala eyo
Fasi yake ya kawaida ya kila siku. Kule kuchunga na makondoo.
ali eyo alunda ndiga.
Na yeye akati aliona ametoka ndani ya pori,
Ate naye bwe yalaba ng'avudde mu nsiko,
hawezi kukubali kurudi pori.
nga tasobola kukkiriza kumala gakisuula.
Mimi nimetoka ndani ya Kimalaya.
Omuntu avudde mu bwenzi,
Kimalaya mimi nafanya Kampala hapa kutoka 2002, 2003, 2004 na 5.
nze nakola obwenzi okuva mu 2002, 2003, 2004, 2005.
Makuta nilikunywa Kampala hapa sikuwa ya kujenga makalina na makalina.
Ezo ssente singa naziterekanga, singa nazimba kalina ne kalina wano, naye nga ngula nga neekolera gyange.
Lakini naisha tu kupotopoto. Tena nirudi huko.
Ate neera mmale nzire eyo.
Mungu atusaidie.
Katonda atuyambe nnyo.
Njia hii itusaidie kushikamana na Yesu Kristo.
Ekkubo eryo lisobole okutuyamba.
Kama unajua fasi ambapo Mungu alikutoa,
Buli w'ojjukira Mukama gye yakuggya,
hautacheza na njia ya Mungu.
toyinza kuzannyisa
Bwana kumbuka saa yote.
Buli ssaawa beera ng'ojjukira.
Unaona kama leo Rita aliamua
N'olaba Rita bw'aba nga yasalawo okuleka ebyobugagga by'ewaabwe ebyo, yeekwate Nawomi oba yeesibe ku Nawomi.
kuacha utajiri ya kwao, ashikamane na Naomi. Alijua historia ya kwao kisha alitoka.
Yamanya olugero lw'obulamu bwe, baali baakolimirwa,
Walikuwa walaaniwa kama watapataka hata amani na salama siku kwa maisha yao.
tebalifuna yadde ekintu kyonna wadde
Wajukuu ya baba na mtoto yake, mtapokea kitu kwa dunia hii.
abazzukulu ab'omwana ne taata tebalifuna.
Unataka tu kubaki ndani ya stress na hii kitu maisha yako mzima.
Oyagala osigale mu mbeera eyo
Ya kusema hapana, mimi natafuta wewe. Nitoke vile nipate kupokea baraka ya Mungu.
osobole okuvaamu ebyo ofune emikisa gya Mukama.
Mungu baraka ya dunia utapokea hiyo kupita.
Emikisa gy'ensi ojja gifuna gikuyite mu ngalo.
Kuwa na gari, Panda avion naendaka Dubai.
Ne kufuna emmotoka.
Sasa wanawazika hapa tu hapa.
Babaziika wano jjo jjuuzi.
Bwana asifiwe. Wangapi na hela hapa? Lusa sina hela.
Lusaze eyo mu Lwingo.
Wanaenda chimba makaburi demi metre. Wewe ulipataka vyombo na visa vyote pale demi metre.
Batandise
Nyuma siku mbili wanatosha wana récupérer serikali hapa wanachunda na wanavuka ingine.
bwe wayitayo ebbanga ng'oyo bamuggyamu bateekayo omulala mu kifo kye kimu.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Amen.
Ile maisha yetu ya kale
Obulamu bwaffe buli obukadde munnange butuyambe
itusaidie kushikamana na Mungu.
okwekwata.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Haleluya.
Amen.
Mathayo, tusome Matthieu 20 29 à 34.
Matayo 20, Matayo 29,
20 29 34.
2029 ya Mathayo.
20 29, Matayo 20,
Mathayo 20 na 29 inasema hivi: Na wakati walipotoka Yeriko, makutano makubwa walimfuata.
Matayo 20 29. N'akaseera bwe baava e Yeriko, okukuŋŋaana okw'amaanyi kwamugoberera.
Na tazama, vipofu wawili walikuwa wakiketi kando ya njia, na wakati waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, "Bwana, uturehemu, wewe mwana wa Daudi."
Abazibe ababiri baali batudde kumpi n'ekkubo. Olwo bwe baawulira mbu Yesu y'ayitawo, ne bayimusa eddoboozi ne bagamba, "Mukama, otusaasire, ggwe omwana wa Dawudi."
Makutano wakawakemea wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, "Bwana, uturehemu, wewe mwana wa Daudi."
Abantu ne bababoggolera basirike, naye bo ne bagenda mu maaso n'okukulula eddoboozi nga bagamba, "Mukama, otusaasire, ggwe omwana wa Dawudi."
Yesu akasimama akawaita akasema, "Mnataka niwafanyie nini?"
Yesu n'ayimirira n'abayita n'agamba, "Mwagala mbakolere ki?"
Wakamwambia, "Bwana, macho yetu yafunguliwe."
Ne bamugamba, "Amaaso gaffe galabe, twagala galabe."
Yesu akawahurumia, akagusa macho yao, mara moja wakapata kuona, wakamfuata.
Yesu n'abasaasira, n'akwata amaaso gaabwe, omulundi gumu ne bafunirawo okulaba, ne bamugoberera.
Amen.
Amiina.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri kukutana na Mungu
Kirungi okusisinkana Katonda
akati anakutendea muujiza.
buli lw'akukolera ebyamagero omugoberera.
Tunamfuataka. Wakasema wapofu wakalalamika wakati Yesu anapita.
Ne bagamba abazibe bano baaleekaana nga Yesu ayitawo mu lujjudde lw'abantu.
Wakamuita.
Olwo nga bamuyita bamukoowoola.
Yesu akawaita, msogee karibu.
Yesu n'abayita, "Musembere wano mujje, mwagala ki?"
Unataka nini? Wamesema tunataka kuona.
Ne bamugamba, "Twagala okulaba."
Yesu akawasamehe
Yesu n'abasaasira bw'atyo, olwo n'abayamba.
na akawasaidia. Kitu ya mzuri sema wakati macho yao yalifunguka walifuata Yesu.
Amaaso gaabwe gaasumulukuka, baagoberera Yesu.
Amen.
Kye kisinze okunsanyusa.
Ni kama Mungu anatendea muujiza Bethsaida sasa hivi.
Mukama wakolera ekyamagero tugoberera Yesu.
Tunafuata Yesu. Eske ulisikia wapofu waliendelea kufuata na Yesu?
Naye maaso baagenda maaso n'okugoberera Yesu.
Haleluya.
Amiina.
Ulisikia kuna historia ya wapofu wa Biblia waliendelea kufuata Yesu?
Waddamu okuwulira olugero lw'abazibe bano mu Bayibuli?
Siku macho ilifunguliwa ndio walifuata Yesu kukanisa.
Olunaku lwabwe amaaso gaabwe lwe gaagoberera, lwe baagoberera Yesu mu kkanisa.
Sasa walikuwa ndani ya watu wanapiga Yesu matusi ile siku hiyo. Asulubiwe.
Awo osanga baali baagamba akolimibwe.
Lakini wakati uko ndani ya shida, Mungu anakutendea kama leo Bethsaida.
Mukama wakukolera ng'oli mu kizibu, ng'ogoberera ng'endiga.
Unafuata tu mama. Shida kidogo tu.
Akazibu katono ogamba, "Nze awo nakoowa, nakoowa."
Ah, Mungu alishanifanyia nini pale? Mimi nachoka pale. Unakuwa kama wapofu. Unasahau kama ulikuwa unaonaka.
Ne weerabira nti munnange wali muzibe nga tolaba.
Unasahau kama ulikuwa na sterilite au utawaka.
Ne weerabira nti wali tolinga kuwasa.
Unasahau kama au sterilite au utazalaka sawa mimi.
Ne weerabira.
Leo niseme Bethsaida sikupata kitu, siku kilozi.
Nze nnyinza okugamba nti mu Bethsaida sirina kye nfunye, mpozzi nga ndi muloge.
Hapana cheza na mtoto.
Tozannyisa mwana ggwe.
Kupata mtoto sio mchezo.
Okufuna omwana si kyangu.
Wananiita mimi na baba bantu.
Nze bampita taata.
Sasa mimi Mungu akutenda. Si mimi nakosa mpofu.
Ogamba nti Katonda takoze.
Hapana kufuata Yesu tu alitenda.
Si kugoberera Yesu nti yakoledde.
Kumbuka upofu yako ili ushikamane na Yesu.
Jjukira obuzibe bwo osobole okwekwata Yesu.
Walifuata Yesu siku hii juu Yesu aliwafungua tu macho, walifuata Yesu.
Baagoberera Yesu olunaku olwo olw'ensonga nti Yesu yabazibula amaaso ne bamugoberera.
Na ndio mwisho wa historia pale walifuata Yesu.
Olugero lwe lwakomaawo mu Bayibuli toliddamu bawulira.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si Yesu alikuwa na district Katolika akasema mukule mukule na mkunywe mwili na damu yangu.
Yesu yalina abayigirizwa be,
Si wengine walienda.
n'abagamba, munywe omusaayi gwange n'omubiri gwange.
Si walienda.
12 be baasigalawo, olaba baavaawo ne bagenda olw'ensonga tebaamanya gye baava.
Sababu hawakujua nafasi walitoka. Unabii kichelewa tu kidogo hapo.
Obunabbi bwe bukeerewamu katono nti Katonda yaŋŋamba kino nga sikiraba.
Kwangu na kwako. Mjakazi maneno inakuwa
Kubanga omuweereza nze ebintu binsobedde, nze mpulira namenyesemenyese dda omutima.
nasikia mimi nataka kuvunjika. Upavu yako kabisa. Unapata kuvunjika.
Oli mugwagwa, oyagala kumenyeka mutima.
Ulifika hapa hali gani? Papa Abraham anasema Paulo utaondoka hapa apare ya foto.
Taata Abulahamu yaŋŋamba
Mfanya kazi yako ndio alikuwa anakamata foto.
ojja kugula kamera
Siku anatoa siku nataka enda unaonyesha foto yake.
omukuba ekifaananyi oyo omukozi we bwe yeekyanga n'akulaga ekifaananyi, wali wakajja wano ng'ofaanana, embeera yo bw'oti wali ofaanana.
Mwanzo ulifika. Na huko na foto yako ulifika naye mali yako. Kila mtu hapa alikuwa na foto yake. Na hali yako ulifika nayo tunajua. Na yangu anajua.
Kati weekyanga
Sasa leo Mungu akutenda kazi, mpofu wewe.
ogamba nti Katonda talina mulimu gw'akoze, muzibe gwe.
Unajua basi ulitoka.
Omanyi gye wava?
Mungu akwenda kutusaidia.
Katonda abeere ng'atuyamba
Ona nafasi unatoka.
okulaba ekifo gy'ovudde
Nafasi umefika.
n'engeri gye watuukamu obulamu bw'edda buli butuyambe okutambula ne Katonda.
Maisha ya kale tusaidie mimi na wewe. Tutoke ndani ya kijinga. Leo mimi nakuwa mie hata mshika mimi sijali.
Nze leero ndinga omuntu atafaayo.
Hata Mungu ananitokokea mimi nitashuka.
Omuntu ne wamboggolera nze nja kukakkana.
Mama Vicky kusa grande sœur yangu mwaka.
Maama Viki alinga mukulu wange, naye nze mulabanga maama wange omuzadde,
Lakini mimi namkamata sama mama yangu mzazi. Maneno Mungu amekutumikisha kama leo iko Mungu alikutumikisha.
kubanga Katonda amukozesezza nnyo eri obulamu bwange.
Nitoka kwetu na sina hata lubao.
Nze nava ewaffe nga sirina wadde ejjiiko.
Bwana asifiwe. Ndio sema Mungu hayakunitendea mimi.
Nze kati nvaawo ngambe Katonda talina kyankolera.
Tuache tu makazi zetu ya uharibifu.
Leka tuleme okukola ebintu byaffe ebikyamu, obulogo obulamu bulungi tubiveeko,
Umala yetu tuache. Kilozi tuache. Ile maisha kale tusaidie kama eshele. Usikubali kurudi ndani ya potopoto.
tuleme kuddayo ate mu bisooto.
Bwana asifiwe. Mstari wa pofu nilishia pale.
Olugero lw'abazibe abo Bayibuli
Ukisoma Actes des Apôtres 3
bw'osoma Ebikolwa by'Abatume 23,
3 1 to 9, wakati Pierre na Jean wanakuja kwa temple,
John
wanakuta mtu maisha yake mzima
ne Peter bwe bajja ku yeekaalu ne basanga omuntu.
walikuwa wanabeba asubuhi,
Baali basaba ku makya, omuntu ono omulema eyali yasannyalala nga bamuteeka ku kkanisa ku mulyango, nga yasabiriza ku mulyango gwa yeekaalu.
wanamtia pale, kazi yake kuomba tu, mkono haichokaki, atasimama hata mchana mzima tangu asubuhi.
Yali yasannyalala naye ng'amukuba omukono, ayinza okukuba omukono okuva ku makya paka lweggulo. John 3, John 3 oba Yokaana 3.
Wakati alikutana watumishi ya Mungu, wakasema hakuna kitu mtu jina Yesu Kristo, simama utembee. Wakamkamata mkono wakamsimamisha, na sheria yake ikakuwa fortifiée, akasimama akatembea.
N'amugamba, yimuka otambule.
Aliingia kwa kanisa,
Bwe yayingira mu kkanisa n'abuukabuuka, ono eyali yasannyalala abeera ku mulyango.
alirukaruka, watu wakishangaa.
Abantu ne bamwewuunya nti bannange ono omuntu bulijjo abadde abeera ku mulyango gw'ekkanisa.
Sikujua kama ni mjinga anapenda kwa kanisa, sikujua tena kama ndio historia yake ilishia pale.
Olugero lwe lwakomaawo mu Bayibuli.
Alisotesele siku hiyo.
Yabuukabuuka ku olwo bwe yayingira mu kkanisa.
Mungu atusaidie.
Katonda munnange atuyambe nnyo.
Kinye na huwa Ukristo ya leo iko zamiri imekufa.
Ekyonoonye obulokole bwa leero munnange, ak'obuntu kafudde mu bantu.
Zamiri, conscience imekufa kwa watu.
Consciousness efudde oba ak'obuntu.
Tunaona tu vibaya ambao tumepata ndani ya mambo ya Mungu.
Twagala kulaba birungi byokka bye tufuna mu Katonda, naye ebibi byokka bye tulaba, ebibi byokka bye tulaba eri Katonda,
Ubaya tu tunaona. Lakini vizuri tunaona.
ebirungi ne tubyerabira mangu.
Biblia inasema shukuru hata kwa jambo kidogo.
Bayibuli egamba mwebaze ne ku ebyo bitono,
Unakuwa kulaumu.
naye buli ssaawa Katonda tumunenya.
Bwana asifiwe. Ile kukosa zamiri.
Obutabaamu ka buntu.
Hata tunashinda mchawi.
Kugamba ffe abannabalogo tubasinzeeko obubi.
Kukosa zamiri.
Obutabaamu kwegamba na consciousness oba ak'obuntu.
Waisraeli wametoka,
Abaana ba Isirayiri bwe baavaayo eyo,
wanafika mbele, wanatoka mbinguni naimba kabisa.
baavaayo nga bayimba obuyimba, Yesu akoze ebyamagero, tugenda e Kanana tuvudde e Misiri.
Yesu ametenda maajabu. Tunaenda kabisa. Kufika mbele ya maji,
Bwe baatuuka kumpi ng'ennyanja ebeetiise,
ndio mtu yote ni mtu nyama.
Awo walabira nti bannange abantu nsolo.
Kama una dhamiri unataka wanamshinda. Mungu ambaye aliwaokoa kwa Egypt, aliwaokoa kwa maji.
Katonda eyabalokola mu Egypt n'abalokola mu kimu n'abalokola n'amazzi, naye obutabaamu kugamba nakku.
Kukosa nini? Zamiri ndani mwako. Shida kidogo tunalaumu.
Kazibu katono nnyo olaba omuntu ng'atandise okulima, ng'atandise.
Lakini kama Mungu anakubariki, haleluya.
Naye Mukama wange omukisa, aleluya.
Mimi nashukuru Mungu kwa kazi ambayo ananitendea.
Neebaza Mukama eri omulimu gwankoledde.
Kwenda angalia kwa envelope kwa 5,000.
Ogenda okukebera mu bbaasa nga gy'atutte nga mulimu 5,000, nze wembeera nze neeyuzayuza.
Pasula peke yako mbele ya macho yako. Lakini sasa kulaumu na laumu na tusi nyuma yake. Haleluya.
Mukama yeebazibwe ng'ebbaasa agikutte.
Mungu ametenda maajabu.
Mukama akoze ebyamagero.
Ala la la. Nimebarikiwa.
Nkupeereddwa omukisa.
Hauna hata haya, umebarikiwa na ukiwa 5,000 kwa kudharau Mungu.
Tolina yadde ensonyi okunyooma obunyoomi Katonda.
Lakini sasa kulaumu.
Naye essaawa y'okunenya Katonda,
Ah, mimi nachoka Bwana.
nze ebintu ebyo mbikooye, ebintu bya Katonda.
Mimi nachoka Bwana hii.
Omwami oyo mukooye, obulamu mbukooye, ebintu bya Katonda ngenda bivaako.
Maisha mimi nachoka. Na mimi naona ya Mungu vitaacha. Acha.
Biveeko.
Acha.
Ani yakuleeta?
Nani nakufunga? Rudia kupotopoto yako.
Ani yakusibye wano mu kkanisa? Ddayo mu bisooto gye wali,
Rudia uruke.
ddayo mu bulogo bwo gye wali, ddayo mu bwenzi bwo, ffe tujja kujja tukuziike.
Rudia kumalaya tutakuzika hapa karibu karibu hapa. Kukosa dhamiri unakuwa kama nyama ya pori.
Omuntu n'obulwamu kwegamba ak'obuntu.
Fasi kuona sababu Mungu, kwa nini nakuwa Mungu hivi?
Ekifo ky'okugamba Katonda nnyamba nneme kuddayo eyo, obwenzi mbuvuddeko, obulogo mbuvuddeko, njagala Katonda gw'aba mbeererawo.
Basi unisaidie, mimi sitaki ndio kurudi kule tena. Mimi naachana na kimalaya, mimi naachana na kilozi. Mimi nataka basi Mungu uje unisaidie. Lakini kulaumu unakuwa tu jua kulaumu.
Naye buli ssaawa Katonda ne tubeera nga tumunenya.
Si Waisraeli wakati sana Moise.
Abaana ba Isirayiri ebyo bye baalimu,
Nani wakutuacha kule? Kule tulikuwa tunafanya ya kukuzika.
eyo tetwabulanga kulya ku kino, tetwabulanga kukola kino.
Batakuzika kwa nchi ya shetani.
Batuzzeeyo mu nsi ya Sitaani.
Egypt na nchi ya shetani, batakuzika kwa nchi ya shetani.
Egypt gye baalimu baali baddu.
Aone na maiti ya Jacob na mfumo walibeba lenda naye.
Amen.
N'omulambo gwa Yakobo baagusitula ne bagenda nagwo.
Sasa wewe unataka kuzike kule.
Lwaki tebaamuziikayo eyo?
Unataka kuzike tena kilozi.
Wali oyagala bakuziike mu bulogo?
Utaenda mbinguni ya nani? Kuimala utaenda mbinguni ya nani?
Onaagenda mu ggulu lyani?
Kuwizi utaenda mbinguni ya nani?
Mu bubbi bw'olimu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amiina.
Maiti mimi natembea leo sasa tutarudia kwa tosha mbinguni ya shetani.
Baakwata eŋŋumba za
Niko narudia
Joseph.
ne bava nazo eyo Misiri ne basengula bagende.
na mtima kidogo. Mimi nataka bakuzikie tu Misri.
Naye kati oyagala bakuziike e Misiri.
Na shetani atakimbia siku ya terema kwa siku ya pale usi participe.
Olunaku lw'olifa ne Sitaani talibeerawo ku lumbe lwo.
Balozi hawezi participe. Maana mlozi na kama mtu nakufa anakuwa hivi participe kukilio.
Kuba omulogo omuntu bw'afa gwe yasse aba alina okujja alaba omwoyo gw'omuntu ogwo nga gubonaabona.
Jua apate kupigana na apate nafsi ya mtu. Sasa kuna kufa kwa Misri hata mlozi ile nafsi yake iende tu.
Naye gwe bw'ofa e Misiri ne Sitaani agamba oyo ne mutagendayo kuteekako sitampu.
Sina wakati nitapata nini nafsi ya kuoza hii. Ndani nafsi ya kimalaya nitapata nini mlozi? Ndani nafsi ya kimalaya. Na nafsi ya mlozi nitapata nini?
Ofiiridde mu bwenzi, Sitaani ewuwo ajja kukolayo ki? Oba weekubidde sitampu gwe mwennyini ng'okyekoleddemu.
Bwana zarau maiti yako. Unataka badharau maiti yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ambayo tulipita ilikuwa juu ya kutuletea akili leo.
Ebyo bye twayitamu byali kutuwa magezi, kutusumulula magezi gaffe,
Kutusaidia.
okutuyamba.
Inakuwa kama escalier kwa maisha yetu.
Kwegamba libanga ddaala mu bulamu bwaffe.
Hapana kubali tena kurudilia.
Tokkiriza nate kuddayo.
Mtu mmoja alifika kwa Bethsaida.
Omuntu omu yatuuka wano ku Bethsaida.
Yuko anafaa tu mkono hivi. Alikuwa mkuu wa nini? Ya ufida. Ya revenue ya Kongo.
Yali mukulu owa revenue okusolooza emisolo kw'e Congo.
Kazi ishaisha zamani lakini unalala tu mabega.
Naye ng'omulimu gwe baamugoba dda.
Uko unalala njala ni tu mabega. Oh, wakati nilikuwa itakusaidia na nini?
Naye nga akyanyumya ebyo biboozi, nze nali mugundi, nze nali mulogo, fe abaali abakulu, fe abalina mwenge, nga talina na byalya, naye nga yeekuba ekifuba buli wamu anyumya ebyo ebibooziboozi.
Huku unalala njala, oh nilikuwa keje, oh wakati nilikuwa na magari. Iko wapi sasa? Bwana asifiwe.
Amen.
Akafika kwangu.
Bwe yatuuka
Akasema eti mimi na regretter maisha yangu sana.
n'aŋŋamba mu bulamu obutuufu bunkwasa.
Mimi sasa nini hivi?
Ne mugamba lwaki okukwatibwa ennaku?
Sasa aje yako peti. Sio aje kufanya kazi.
Nti ndaba emyaka gyo, ndaba emyaka gyo, oli muto.
Sio aje kufanya kazi kabisa.
Toli muntu wakola mirimu ng'egyo.
Lakini unafanya kazi ya Mungu na kuna haja mzuri ya kufanya kazi kabisa.
Okola emirimu gya Katonda ng'oli muvubuka.
Mimi sasa haja ya kufanya kazi ile alikuwa wakati kwa kuna 31 31 years.
Nalina 31.
Kazi yako Unafanya kazi?
Ne mugamba, "Gwe okola mulimu ki, kabulaza?"
Sasa kazi nishafanya vile na kushinda.
N'aŋŋamba, "Nze emirimu gye nkoze nkusinga."
Mungu asio kwa mtu wa hospitali, mimi kwa pastor tu. Yote mimi naifanya. Sasa nini? Sasa basi kitu anakuleta kazi ya Mungu ni maisha ama shida gani nikusumbua?
N'aŋŋamba nti gwe okudda mu busumba obulamu bwe bwakusindiikiriza okubonaabona?
Sasa sio maisha.
Ne mugamba, "Si kubonaabona."
Nimekimbia ndio vifungo ya kule.
Ne mugamba, "Nadduka ebyo ebyali binsibye ewaffe, njagala Katonda nzuluse ebyali binsibye obulamu bwange.
Mimi nataka Mungu akunifungue. Nimekimbia vifungo ya kule. Sasa ndio kama kwa maisha uko na nini? Kama unakimbia vifungo kitu utapata.
N'aŋŋamba
Uko na familia gani inapata kusaidia?
N'aŋŋamba, "Gwe olina famire esobola okuyamba?"
Unaye watu ya kusemana kwa madharau.
Omanyi abantu
Shetani anatuma juu ya shetani anatuma mtu juu ya kubomola.
Sitaani atuma omuntu okwonoona.
Sasa mimi hapa Kampala sio mtu wa familia.
Ne mugamba, "Nze wano e Kampala siri muntu wakaaba.
Mimi na familia mtu fulani fulani, lakini pesa yako ya kutumia.
Nina famire Balina ssente naye ssente zaabwe.
Akasema watu leo tunasema iko kwa familia yako.
N'agamba abantu abo bonna boyogedde bafamire.
Sasa kupitia unipeleke asi kwako.
N'amugamba, "Nze ntwalaayo."
Sasa nikupeleke kwa shetani na mimi najua.
N'amugamba, "Nkonectinga."
Kusema maisha ndio kuleta kwa Mungu hapana.
Kitegeeza nti obulamu si bwe bwatuleeta, naye ebyo ebyali byatusiba
Ni vifungo hii ambayo tulikuwa ndani yake. Tumekimbia na hatuna lazima ya kurudilia.
tetukyasobola biddamu.
Mungu aendelee kusaidia tu kunyenyekea.
Katonda agende mu maaso n'otu bwe bulamu bwaffe obwa bulijjo.
Mimi najua maisha yangu kila siku. Mungu akiongea, akigombania, haiko sawa makali ya mwanadamu hapana.
Katonda buli w'ayogera
Huyu mama Vikira kwa makali na Paulo, niko mtoto anapaswa kuwa makali.
n'ogamba mama Vicky akaaba bakambuwalira.
Na Mungu wakati anatumika, sio mama Viki Mungu anakubali Mungu anatumika.
Nedda.
Mungu atake mimi nirudi wapi?
Katonda taayagala nzire wa?
Nikuliwe kama kondoo.
Ndiiribwe ng'endiga.
Tulikuwa tuzaliwa kwa 18 tunabakia 9.
Twazaalibwa 18, tusigadde 9.
8. Tunabakia 9. Ingine yote baba alikula sana nguruwe.
Abalala bonna kitaffe yabalyanga kabiriizi.
Alikuwa mtu nguruwe.
Yali muntu kabiriizi.
Baba ndio alikula.
Taata ye yabalya.
Unaona baba yangu kuna pesa. Unacheza kidogo na kularua.
Ng'ogamba kitange alina ssente, kitange alina ssente, nga gwaddako.
Na ikiangali kifungo kingali pale.
Nga nange ndi awo ku luggya.
Kama nasimama leo tu Mungu amenineemisha.
Nga bwe mba nyimiridde olunaku lwaleero, Katonda antaddeko ekisa kye.
Ndio watu wengine wanaishi hata mimi nasema kila siku. Na kumwisho mimi nasema tena kwa mali ya baba yako sikule.
Ate ne mukulu wange ku nkomerero ne mugamba nti ebyobugagga bya kitaffe nze sibyagala, naye tekyandibadde kirungi obirya wano.
Tumekaa sasa hivi 20 years hatuya kulala hata siku moja usikule. Sasa sikula kidogo nasema mimi kila siku nini hiyo?
N'aŋŋamba, "Naye lwaki obeera oŋŋamba bw'otyo?"
Shangazi yetu mchawi akasema sasa kuya hapa. Unaona baba yenu walikufa haraka jua nini?
Omanyi kitammwe lwaki yafa mangu?
Ushaona familia ina baba. Hata kusema baba mdogo nini hakuna. Bali kufa yote.
Bonna baafa, temulina ba uncle, temulina gundi, temulina yenna.
Kila mtu baba na marki yake.
Olowooza lwaki mwali mulina kitammwe yekka?
Shangazi akasema baba kakangu alikufa yote.
Ssenga waffe bwe yatugamba,
Juu pesa yao ilikuwa ya mbaya.
kubanga ssente ze eza kitammwe zaali ssente mbi, zaali ssente za misambwa.
Ni ya shetani. Nirudi kupesa ya shetani
Kati ate nze nzire mu ssente z'emisambwa oba neekwate Katonda?
ama nashikamana na Mungu. Wakati unaamini naka maisha ya kwetu
Buli lwe ndaba obulamu bw'ewaffe, tebabulwa kintu kyonna, amajja balina, naye ekizikiza mu bulamu bwabwe oba n'okufa bwe batambuliramu.
hawakose kitu, lakini giza na giza na mauti na mauti ndio wanatembea ndani usiku na mchana. Mungu aendelee kutusaidia tu.
Katonda agende mu maaso n'okutuyamba.
Waisraeli waliongea yote pale, dhamiri ikapotea.
Abaana ba Isirayiri baayogera amafuukule gonna, ne beerabira Katonda gye yabaggya.
Sinakuwa sasa mimi na wewe hapa sasa hivi, Mungu akitimiza tu chombo moja juu yako na juu yangu na umakali,
Katonda akozesa omuntu omu gy'oli gyendi.
afadhali basi yote ya tumbo yako utaisema, yote utaisema.
Buli kimu n'okyogera, ebyama byo byonna.
Basi Mungu alikuwa ndio Mungu anataka ndio usirudie mchafu, usirudie mchafu.
Ekifo ky'okujjulira ebyo Mukama by'akoze, naye n'oyolesa ennaku yo yonna.
Kitu kinanifurahisha sana maisha ya Joseph. Joseph maisha yake ilinifurahisha sana.
Yosefu obulamu bwe nze bwansanyusa nnyo.
Ndio babake alimpendaka
Kituufu kitaawe yamwagala nnyo,
na wandugu wake wakamuuzisha,
ne baganda be ne bamutunda ku nkomerero.
na akutakaka kurudilia tena, akufanyia kwa mchafu sawa wengine, na akutaka kwenda ingilia mchafu.
Teyayagala kuba mukyafu ng'abalala.
Bwana sifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Akutaka kurudilia maisha ya umalaya na ya vifungo ya jamii, akakubali kule abaki vile iko hivi,
Teyayagala kuddayo mu bulamu bw'obwenzi. N'akkiriza,
akakimbia dhambi, kuona kesho yake tu unalilia.
n'adduka ekibi Yosefu. Naye kati obulamu bw'enkya, Katonda yali wamu naye.
Ndio sababu Mungu alikuwa pamoja naye, hata kunyumba Potifari Mungu alikuwa pamoja naye.
Katonda yali wamu naye.
Hapana, yeye Joseph alikuwa na Mungu, Unaona watumishi tunaendelea kujipiga kwa babu.
Yosefu yali ne Katonda.
Na mimi kuna Mungu. Na Mungu kuna wewe.
Abaweereza beekuba ekifuba abapasita nti kati nze nina Katonda.
Hapa Israeli wanajipiga na mimi kuna Mungu.
Olina Katonda, Katonda ye ali naawe, Katonda ali naawe.
Eske Mungu na wewe? Bwana asifiwe. Kuna vitu mbili.
Ebintu biri bibiri.
Mungu kusema mimi pamoja nawe.
Okubanga oli ne Katonda, ate ne Katonda ogamba nti ali wamu naawe.
Na wewe kusema mimi kuna Mungu. Ama miungu ya baba yako ndio mama yako.
Kati gwe ali ne Katonda oba Katonda ali naawe?
Bilozi za kwenu ndio mama yako.
Oba obulogo bwe wammwe buli naawe?
Na mimi kuna Mungu, eske Mungu na wewe?
Nze nina Katonda, Katonda ali naawe.
Mungu anakuwa na mabaya.
Ekibuuzo kiri nti Katonda abeera n'abenzi, Katonda abeera n'abalogo, Katonda abeera n'abakuusa.
Mungu anakuwa na mlozi, na mkorofi, mchawi, mjanja wizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona wakati wa ndugu zake walifika,
Olaba baganda be bwe baatuuka, baganda ba Yosefu,
akasema hii maisha ya kale msahau.
n'agamba nti ebyerabira ebyedda tubyerabire.
Ile ilikuwa tu échelle.
Munnange eryo lyali kkubo
Échelle tu ya kunifikisha kwingine. Juu nipate kusaidiwa.
kisobole okutuyamba.
Genèse 45 5.
Genesis awo
Sema hii hakuna kitu, hakuna shida.
45,
Sababu ile najua anakumbuka mahali ametoka.
kuba nkimanyi baganda be baba baamutunda yali kubayamba olunaku olwaleero.
Kama ndugu zake walimuuzisha ilikuwa juu apate kuwasaidia leo. Kama alibakiaka nao Muisraeli, kama alikufa na njala.
Singa yabeera nabo mu Isirayiri osanga bandifudde enjala.
Bwana asifiwe. Mungu tu atusaidie.
Katonda y'aba atuyamba munnange, nze naawe.
Nami nawe. Kitu mimi naliaka sana, kila mtu aombake Mungu.
Ekintu kye nkaaba ennyo buli omu asabe Katonda atutegeeze gye twava.
Ujue mafasi ulitoka. Ujue watu wenyewe ulikomala nao.
Otegeere abantu be wakula nabo,
Ujue chakula ndio ulikula kwenu tangu umezaliwa mpaka umefika hivi.
kuba emmere gy'olidde okuva mu buto paka kati tomanya na kumanya.
Tangu umezaliwa, nani alikunyonyesha maziwa?
Okuva wazaalibwa ani yakunyonsa?
Nani alikuchunga?
Ani yakulera?
Ulikula kwenu?
Wali ewammwe, walya mu baneiba, walya ku bubagabaga, walya ewa boyfriend.
Ulikula kwa baneba? Ulikula kwa fête? Ulikula kwa boyfriend? Ulikuwa unakula wapi? Unataka kurudia kwa maisha kula kula tu.
Gwe oli muntu wa kulyalya, buli wamu watuuka ng'olya ng'ozimba.
Nyama za watu ndio ulikuwa unakula tu, unakomala kwa nyama za watu. Mungu ametuneemesha, ametutoa huko.
Katonda atuwadde ekisa n'atujjayo eyo, naye twagala tuddeyo
Lakini tunataka turudie tu ile mchafu ile. Tuendelee kukumbuka ili itusaidie kukata hatua tena kushikamana na Mungu.
tugende maaso n'okujjukira kisobole okutuyamba okuteekinga siteepu n'okutambula wamu ne Katonda.
Sababu leo wakati tunachana na Mungu
Kuba leero
ni kifo.
okuleka Katonda kubanga kufa.
Tuna Job alisema nilikuja tupu na nitarudi tupu.
Ne Yobu yagamba najja bwereere, nja kuddayo nga ndi bute.
Nilikuja tupu na nitarudi tupu.
Najja ndi bute, ngenda kuddayo nga ndi bwereere.
Watoto wanakufa, mali inaisha, lakini dhamiri yake ilikuwa safi.
Abaana be nga bafudde, ebyobugagga bye bimuweddewo, naye endowooza ye yali kiriini, n'amanya nti Katonda yampa, bw'aba ng'atutte atutte bibye.
Mungu ndiye aliniletea. Kama nakamata ni yake. Na ikakuwa kwa sherehe kufikisha tena kwa etape nyingine.
Naye kyali kwegamba ekisumuluzo ekyamuleetera ebirala ye teyalowooza lyalinga ekkubo okumuyisa okumutwala mu level endala.
Mwili yake malgré iliharibika, akuifuata hii ilikuwa échelle ya kumvukisha tena nafasi nyingine. Ku niveau nyingine ya elevation. Si Abraham Mungu anasema kamata mtoto yako kwenda kata uchafu.
Aburahamu Katonda amugamba, kwata omwana wo genda omuggyeko omukadde.
Ile mtoto yeye unazala kizee.
Oyo omwana gw'ozadde mu buzadde mu bukadde, akaana akamu kokka, naye yamutwala Aburahamu awatali kuwakana kwonna,
Tena ni moyo. Alienda naye bila ubishi. Sababu unajua mimi nilikuwa sterile mwaka hii yote.
olw'ensonga yamanya nti mbadde mugumba mu bino ebiseera byonna, bwe mba nga nfunye Katonda yampadde ate wuwe.
Na Mungu ndiye aliniletea. Kama naomba ni yake. Inakuwa ishara ya elevation. Mungu tu akona kusaidia.
Katonda abeere ng'atuyamba.
Rudia kwako nyumbani.
Ddayo ewuwo gy'osula,
Uko na maalbumu.
olina alubaamu ey'ebifaananyi.
Angalia maisha yako mbele ya kufika Bethsaida.
Alubaamu yo giggyeyo olabe, weetunule nga tonnaba kujja mu Betisaida engeri gye wali otambuzaamu obulamu bwo.
Kamata foto. Simama mbele ya miroir.
Yimirira mu ndabirwamu n'ekifaananyi ekyo, tunuulira ekifaananyi ekyo,
Angalia foto. Unaangalia huko.
omale weetunuulire mu ndabirwamu muli nti oyinza n'okwokya alubaamu yo yonna,
Utachoma albumu yako yote. Utaichoma yote.
oyinza n'ogyokya.
Kamata foto.
Kwata ekifaananyi kyo weetunuulire mu ndabirwamu, omale otunule ku bifaananyi ebyo.
Ujiangalie. Tulikuwa nafika hapa wale kama mtu mzee kama mtate kila mtu apika.
Wali wakajja wano ng'oliko akakookolo nga twebuuza oba mukadde oba muto, ng'obuzaabuza.
Mbona huyu amezeeka sana? Nilifika sana mimi niko na grand sœur yangu.
Nze bwe natuuka wano nga ndinga omukulu wa bba wa muganda wange.
Bwana asifiwe. Tusikie Zamiri yetu ifufuke, zamiri.
Amagezi gaffe tugasumulule.
Maana yote yenyewe Mungu anatendaka kama shida ilikuya, tunasahauka yote.
Kuba byonna Mukama by'akola tubyerabira.
Mibaya kidogo tu yeye inakuya maisha yetu. Tunasahau mema yote Mungu anatutendea.
Ekizibu ekitono bwe kitutuukako twerabira byonna byonna ebirungi ebibadde mu bulamu bwaffe ne twogera ebikyamu byonna.
Tutaongea na matusi ya kila aina kwa dakika moja hivi. Unasababu saa ulikuwa mkimalaya yako, ulikuwa ndani ya ujanja yako, ulikuwa unapataka shida ya koliko na ulikuwa na hukumu Mungu hata siku moja.
Ne weerabira nti akaseera ng'okyali mu bwenzi wafunanga ebizibu bingi n'okusinga by'ofunyeeko mu bulokole.
Ulikuwa na hukumu Mungu. Sasa ulipataka breno la kumwomba Mungu. Eh? Wakati ulipataka breno la kumwomba Mungu.
Bwe wafuna ebyo ebizibu nga tonnaba kulokoka, ne bakukuba empiso y'ente ng'ogudde eddalu.
Wanaenda kutobola shetani ya ng'ombe. No, ile syphilis na katalaka shetani ya kawaida. Eske ulihukumu Mungu?
Katonda wali omumanyi?
Hapo unapata tu lina na malani yetu naishi.
Oba kati engeri gye walokoka ofunamu katono obitaddemu ekyejo.
Malaya kumbuka kwanza basi ulikuwa.
Jjukira ekifo gye wali nga tonnaba kutandika leeta kyejo mu Katonda oba mu bulokole.
Mungu atusaidie.
Katonda asobole okutuyamba,
Atufufukishe zamiri tupate kufufuka tena mara nyingine.
asobole okusumulula amagezi gaffe tusobole okulokoka ak'obuntu, kuba awatali ka buntu ako,
Maana bila zamiri hakuna Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila zamiri hakuna Kristo. Hakuna wokovu.
awataliimu ka buntu.